Huu mfuko wa kuendeleza zao la korosho unapata zaidi ya bilioni 36 37 za export levy ya kwenye zao la korosho, lakini kwa miaka mingi hakuna kilichofanywa. Kwa hiyo matarajio yangu sasa, baada ya kazi hii kupelekwa kwenye isimamiwe na bodi ya korosho, tutaona sasa ujenzi wa viwanda vya korosho unaanza mkoani Mtwara na fedha ipo kwenye mfuko huu. Lakini pili, kuna kiporo ambacho kimebaki. Tulikuwa tunasubiri taarifa ya ukaguzi ya COASCO. COASCO amekuja taarifa kwamba msimu wa 14 15 kuna fedha zaidi ya bilioni 6 hazikufika kwa wakulima. Taarifa ya TAKUKURU inaonyesha bilioni 30, taarifa ya bodi ilionyesha bilioni 16, lakini juzi COASCO wamewasilisha kwamba kuna fedha bilioni 6 zilitakiwa ziende kwa wakulima wa korosho, fedha hizo hazikwenda. Ni matarajio yangu sasa wizara itaendelea na moto ule ule usimamie haki ya wakulima ili waliohusika na ubadhirifu huu hata akawa mkubwa wa ngazi yote awajibishwe ili fedha hizi ziende kwa wakulima. Lakini kuna AMCOS 34 kwenye taarifa ile ya COASCO inasema hazikukaguliwa, kwamba hakuna kitu kilichoandikwa kwa msimu mzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, uzembe huu hapa unalindwa na maafisa ushirika.